Ugonjwa wa UTI sio mgeni kwenye masikio ya watu wengi, lakini chanzo, dalili na matibabu yake ndiyo yanayowatatiza wananchi, huku wengi wakifikia hatua ya kunywa dawa pindi wanapohisi kuugua bila hata kufanya vipimo. Dr. Lilian Mbwiru anasema UTI inatokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushiriki tendo la ndoa kwenye mazingira machafu, kutokujisafisha vyema pindi wanapomaliza haja kubwa na ndogo na kutumia vyoo vichafu. Ni zipi dalili za UTI?
Dalili zake kubwa ni maumivu chini ya tumbo, lakini mtu anapokojoa huwa anasikia maumivu makali kama kuchoma choma, anakuambia nasikia mkojo unachoma. Na mara nyingine wengine huwa wanapata kusikia harufu ya mkojo. Lakini pia kama ugonjwa huu utakuwa hujatibika kwa haraka, unaweza ukasababisha hata maumivu kwenye kiuno na kwenye nyonga. Kwa hiyo unaweza ukaathiri sehemu yoyote. Na endapo hautafanyiwa tiba zaidi, unaweza ukawa sugu. Pale unapokuwa sugu, madhara yanakuwa makubwa kwa sababu ugonjwa unatokea chini kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukatoka pale kwenye njia ya mkojo, ukaenda kwenye kibofu, ukaenda mpaka kwenye mirija ambayo inasafirisha mkojo kutokea kwenye figo mpaka kuja kwenye kibofu.
Ugonjwa huu unatibika tu pale ambapo utafanyiwa vipimo sahihi na kufuata kanuni.
Watu wengi wanatumia dawa bila kuwa na majibu sahihi kama ni kweli ni UTI au ni kitu kingine. Kwa sasa tunaona kuna usugu mwingi. Kwa mfano pale Hospitali ya Taifa Muhimbili tunawapata wagonjwa ambao wameshatumia dawa nyingi mbalimbali. Kwa hiyo wakifika pale mara nyingi huwa tunawafanyia kipimo cha kuotesha mkojo. Kwenye kile kipimo tumegundua watu wengi wana usugu wa dawa kwa asilimia kubwa, na hivyo kupelekea kutumia dawa ambazo ni za gharama kubwa ili kuweza kutatua tatizo hilo.
Ambele Mwafilango ni meneja maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, anaweka bayana njia bora ya kupima UTI ili iweze kutibika kabisa bila kujirudia kwa muhusika.
Kuna vipimo vya haraka ambavyo wanasema dipstick, urine dipstick. Urine dipstick kile ukiweza akipima mkojo kinaweza kikaonyesha kwamba kuna baadhi ya parameters kwa Kiingereza, kwa lugha ya wenzetu wanasema parameter, zitakuwa zinaonyesha kwamba kuna tatizo. Lakini lile tatizo haikwambii kwamba hili tatizo ni tatizo gani. Hiyo inakuwa ni kama kielelezo cha mwanzo cha kuonyesha kwamba sasa unatakiwa uende kwenye kipimo kingine zaidi ili ukapate confirmation ya kwamba huyu mtu ana tatizo kwenye njia yake ya mkojo na ni urinary tract infection ambayo inatakiwa apatiwe dawa.
Niliwahi kwenda hospitali kumpeleka mtoto na akapimwa UTI, akaambiwa, akapewa majibu pale pale kuwa ana UTI.
Nishawahi kuumwa UTI, nikaenda hospitali, lakini majibu nilipewa hapo hapo kwamba nina UTI.
Si watu wazima pekee ndio wanaougua ugonjwa huu wa UTI. Pia unawapata watoto kutokana na matumizi ya muda mrefu ya taulo za watoto. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.